Uniongoze katika njia za haki unazozipenda Bwana, yafanye macho na mwili daima vikutukuze, ulimi unene mema, niongoze niwe upendavyo. Bwana, nyosha mkono juu yangu, nichunge, uniongoze katika njia za haki unazozipenda Bwana, yafanye macho na mwili daima vikutukuze, ulimi unene mema, niongoze niwe upendavyo.
Msemaji wa ofisi ya vyombo vya habari Vatikani, Daktari Matteo Bruni, katika ziara ya kitume ya Papa Francisko inayotarajiwa kwenda katika nchi kubwa iliyo kwenye makutano ya makabila, imani na tamaduni nyingi, Ijumaa asubuhi tarehe 9 Septemba 2022, alisema katika moyo wa ziara hii inawezekana kuwa na mazungumzo, kukutana na kutafuta amani tu kati ya ulimwengu tofauti wa kidini na kiutamaduni. Njia ya ndege ya Papa inajumuisha kupitia juu ya nchi ya Italia, Kroatia, Bosnia-Herzegovina, Serbia, Montenegro, Bulgaria, Uturuki, Georgia na Azerbaijan. Ziara ya Papa Francisko ni sehemu ya wakati wa mlinganisho wa kina na ile iliyofanywa kwa miaka 21 iliyopita na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ambaye alikwenda huko akionyesha ubinadamu na ujasiri usio wa kipimo siku chache baada ya shambulio la kigaidi la minara miwili na Pentagoni huko New York, Marekani. Hata leo hii hali ya kimataifa imeathiriwa na wasiwasi wa kimataifa wa vita vya Ukraini na migogoro mingi ya dunia. Katika tukio hilo ambalo lilirejeshwa uhuru na umoja wa taifa na ulimwengu usio na jeuri, mashahidi wa imani wa karne ya 20 walikumbukwa na Papa. Kwa hakika alikuwa na maneno ya kutia moyo katika nyakati ambazo si rahisi za kupotoshwa. Daktari Bruni alikumbusha baadhi ya vifungu vya hotuba ya Papa Yohane Paulo wa Pili alipowasili Kazakhstani. Kwa namna ya pekee akinukuu, alisema: Kazakhstani, ardhi ya mashahidi na waamini, ardhi ya wahamishwaji na mashujaa, ardhi ya wanafikra na wasanii, msiogope. Ikiwa ishara za majeraha yaliyowekwa kwenye mwili wenu yamebaki ndani na mengi, ikiwa shida na vizuizi vinarundikana katika kazi ya ukarabati wa vifaa na kiroho, ubinadamu una upendo na haki kama kanuni yake, ni utukufu mkuu wa kazi ya aliye juu. Kwa sasa inasadikika kwamba wajumbe wapatao 108 kutoka nchi 50 wamethibitishwa, na katika matoleo yaliyopita ujumbe uliwakilishwa na kardinali, lakini wakati huu ni Papa mwenyewe. Kauli mbiu inayoongoza mkutano huo ni wajibu wa viongozi wa dini za ulimwengu na za jadi katika maendeleo ya kiroho na kijamii ya mwanadamu katika kipindi cha baada ya janga la Uviko 19. Mada zitakazoshughulikiwa ndogo ni jukumu la dini katika kuimarisha maadili ya kiroho na maadili katika ulimwengu wa kisasa, jukumu la elimu kwa kuishi pamoja kwa dini na tamaduni na kuimarisha amani na maelewano, mchango wa viongozi wa dini na wanasiasa katika kuendeleza mazungumzo na amani ya dini mbalimbali duniani katika mapambano dhidi ya itikadi kali na ugaidi hasa kwa misingi ya kidini, na mchango wa wanawake katika ustawi na maendeleo endelevu ya jamii na nafasi ya jumuiya za kidini katika kusaidia hali ya kijamii ya wanawake. Hata hivyo, siku ya Jumanne tarehe 13 Septemba 2022 Papa Francisko ataondoka kuelekea Kazakhstani. Ni katika nchi hiyo yenye wakazi kati ya milioni 19.70 ni wa imani ya Kiislamu, wakati asilimia 26 ni Wakristo, wengi wao wakiwa Waorthodoksi. Kuna Wakatoliki wapatao 120,000.
Unayosema siyo vema, kufanya ndiyo hayo mwili watamani sana. E Bwana, nyosha mkono juu yangu, nichunge, uniongoze katika njia za haki unazozipenda Bwana, yafanye macho na mwili daima vikutukuze, ulimi unene mema, niongoze niwe upendavyo. Bwana, nyosha mkono juu yangu, nichunge, uniongoze katika njia za haki unazozipenda Bwana, yafanye macho na mwili daima vikutukuze, ulimi